Ni ya 11 mstari ni wa 16. Bwana akamwambia Musa, nikusanyishie watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli ambao wewe wajua kuwa ndio wazee wa watu hawa na maakida juu yao, ukawalete hata hema ya kukutania, wasimame uko pamoja nawe, nami nitashuka niseme nawe uko, nami nitatwaa sehemu ya roho iliyo juu yako na kuiweka juu yao, nao watachukua mzigo wa watu hawa pamoja nawe. Hili usichukue wewe peke yako. Kisha uwaambie watu hawa, jitakaseni nafsi zenu kabla ya kesho, nanyi mtakula nyama, kwa maana mumelia masikioni mwa Bwana mukisema, ni nani atakayetupa nyama tule? Nataka tuende mstari wa 25. Ndipo Bwana akashuka ndani ya wingu akanena naye, akatwaa sehemu ya roho iliyo juu ya Musa akaitia juu ya wale wazee 70. Ikawa roho hiyo ilipowashukia wakatabiri, lakini hawakufanya hivyo before. Lakini watu wawili waliosalia kambini, jina la mmoja aliitwa Eldad na jina la wa pili aliitwa Medad. They had something in common. Eldad, Medad, Dinda, Dinda, Melindinda, Eldad. Na hawa hawakuweza kwenda kwa hema, waliachwa kwa kambi ya Israeli wazee 70 walipoitwa. Kwa hivyo wale waliingia kwa hema ni 68. Na roho ile ikawashukia nao waliokuwa miongoni mwao walioandikwa, lakini walikuwa hawakutoka kwenda hemani, nao wakatabiri kambini. Mtu mmoja kijana akapiga mbio akaenda akamwambia Musa akasema, Eldad na Medad wanatoa unabii kambini. Joshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa tangu ujana wake akamjibu akasema, e Bwana wangu Musa, wakataze wasitoe unabii, maana tuliwazuia wasiende kwa hema. Musa akamwambia, je, umekuwa na wivu kwa ajili yangu? Ingekuwa heri kama watu wote wa Bwana wangekuwa manabii, kama Bwana angetia roho yake juu yao. Kisha Musa akaenda akaingia kambini, yeye na wale wazee wa Israeli. Funika Biblia yako na unisikize. Maandiko inasema Musa akaambiwa na Mungu, nikusanyie wazee 70 na uwalete kwa hema, tukutane pale, niwangawie roho iliyo juu yako Musa. Na Musa alikuwa mtu ambaye hakuwa na fitina, na maandiko inasema ya kwamba akakusanya wazee 70 na akawaambia wajitakase na wangojee na wangojee. Na maandiko inasema walipokusanyika watu wawili, Medad na Eldad, wakazuiwa, wao hawakuenda.
Kwa hema ya kukusanyikia, mahali walifaa kujazwa, mahali walifaa kutembelewa na Mungu, mahali walifaa wafikiwe na mkono wa Bwana. Elidinda na Medinda wakazuiwa. Na maandiko inasema ibada ikaanza na Roho wa Mungu akashuka na miujiza ikaanza, watu wakaanza kutabiri. Lakini Mungu wetu ana wivu. Maandiko inasema wale Medinda na Elidinda wakiwa kwa kambi, wao wakuhudhuria, mkono wa Bwana ukawafikia mahali walikuwa, na wao pia wakajazwa na wakaanza kutabiri. Somebody shout hallelujah. Kijana mmoja akakimbia aletee Musa ripoti, akamwambia Musa, Melidinda na Elidinda walioachwa kambini wao pia wanatabiri. Joshua mwana wa Nuni akiwa amejaa wivu akamwambia Musa, wakataze, lakini Musa akakataa kuwakataza. Leo nimetumwa nitabirie mtu anayonisikiza leo. Unaweza kuwa ulikuwa mmoja uingie kwa hiyo faili ya wale wanafanikiwa, lakini wanadamu wakakudisqualify, wakakataa. Leo nataka nitangaze, sio wanadamu watakaa kwa kikao hapa duniani wapitishe wale wanainuliwa. Mbingu ndiyo inapitisha, na mbingu ikipitisha, Melidinda na Elidinda wanafaa kujazwa kama wale wengine. Hata wakatae, hata wawazuie, mkono wa Bwana hukuzuiwa na mwanadamu. Inua mkono, sema: Baba, katika jina la Yesu, leo ninatangaza mkono wa Mungu hautazuiwa juu ya maisha yangu. Leo nimetuma nitangazie mtu, kila Mungu amepanga akutetee, hata wakatae, hata wapinge, hata kama hawataki, mkono wa Bwana ukafikia Elidinda na Medinda wakiwa kwa mpini. Somebody shout hallelujah. Na mkono wa Bwana ulipowafikia wakaanza kutabiri na wao. Joshua alipoletewa ripoti akaambia Musa wakataze. Musa akamwambia wachana na wivu. Leo natangaza, yeyote atakuonea wivu, yeyote anayotaka unyamazishwe, yeyote anayetaka kuzima nyota yako, wacha Mungu awanyamazishe kabla hawajakunyamazisha. Somebody say yeah. Inua mkono, sema wapende wasipende, hata mimi nitatabiri. Hata wewe endesha gari kama wengine wanaendesha, hata wewe utaendesha. Kama wengine wanapewa promotion, hata wewe pokea yako. Yeyote atakaye jaribu kukataa, atakaye jaribu kuzuia, jinsi Joshua alinyamazishwa, naomba Jehova anyamazishe yeyote atakunyoshia mikono, yeyote anayepanga jinsi hautapokea. Kama walipokea, hata sisi tutapokea. Sema ye! Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Kama mti kando ya mto. Kama mti kando ya mto. Ndivyo nilivyo, huachi ninyauke. Joshua akasema hawa wasitabiri, wanyamazishwe. Mungu na Musa wakakataa. Naomba mbingu ikutetee leo, naomba mbingu ikupiganie leo. Kikao chochote kitakaliwa na wachawi, waseme huyu afanikiwe, huyu asifanikiwe, huyu afanikiwe.
Mbingu ndiyo itaamua. Leo nimekuja hapa niabudu Mungu wa mbinguni na nimwambie wacha mbingu iamue. Wanadamu hawataamua. Mwenye anainuliwa 2022 sio kazi ya mwanadamu, ni kazi yake yule aketie katika kiti cha enzi. Sema yeye. Farao akasema, Nebukadneza akasema, hatukutupa watu watatu na ninaona mtu wa nne. Huyu mtu wa nne ametokea wapi? Leo natangaza mtu wa kusaidia, mtu atakayesimama nawe, hata wakuweke kwa moto, atapitia kwa hiyo moto, lazima asimame nawe. Wanadamu wanaweza ondoka, kunaye Mungu wa mbinguni atakuondokea. Wanadamu wanaweza choka, kunaye Mungu hatachoka. Wanadamu wanaweza fika mwisho, kunaye Mungu hatafika mwisho. Somebody say yeah. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Ni nani huyo? Ni mtu wa nne ndani ya moto. Uliza tena, ni nani? Ni nani huyo? Nimuonaye mtu wa nne ndani ya moto. Watashangaa waliokukataza, watashangaa waliokuzuia, nawe utasema ni Yesu. Yesu amenitetea. Joshua akasema wakatazwe, Musa akakataa, akasema wacha watambiri. Leo naomba mbingu ikatae, iseme pewa hiyo promotion. Wanaokataa na hiyo promotion, mbingu iseme iachiliwe kwa Mutiso, afanyike mhubiri mmoja wa Kenya ambaye atasikizwa na Wakenya. Najua kuna anga zinakataa, lakini mbingu itapigia Yesu. Ni nani huyo? Ni Mungu tuaine ndani ya moto. Twende tena, ni nani? Ni nani huyo? Ni muonaye mtu wa nne ndani ya moto. Watashangaa waliokuzuia, watashangaa waliokukanyagia, hey, hey. Watashangaa waliokukalia, oh, oh, oh. Watashangaa wasiokutakia mema, nawe utasema ni Yesu. Oh! Amenitetea. Nasema Mwana wa Mungu, mwenye uweza wote, tangaza ni Yesu. Joshua akasema wazuiwe, Musa akakataa. Yeyote anaosema usiinuliwe, yeyote anayetangaza mabaya kwa anga yako, mbingu leo inasema tunakataa. Mbingu inasema haiwezekani. Wachana na Eldad na Medad Waendelee kutabiri. Mungu kaienda usonocha. Mungu alipenda kuaibisha waliozuia Medinda na Elindinda. Leo natangaza yeyote atakaye kukanyangia, Jehova waaibishe. Wanaotukalia, Jehova waaibishe. Wanaofanya kazi kinyume cha maisha yetu, Jehova waaibishe. Wanaochukua loni ili wakatumaliza kwa waganga, Jehova waaibishe. Sema yeye, pigia Yesu shangwe. Ni nani huyo? Aye. Sema tena, ni nani? Ni nani huyo? Watashangaa waliokutesa tesa, watashangaa waliokudhihaki, watashangaa waliokuwa kinyume, nawe utasema ni Yesu. Mungu akatetea Melindinda na Elindinda. Kama wale walitetewa, anaweza pia tetea anga yako, anaweza tetea afya yako, anaweza tetea watoto wako, anaweza tetea mume wako, anaweza tetea biashara, anaweza tetea afya yako. Sema ye! Ni nani? Watashangaa wasiokutakia mema, watashangaa waliokufitini, nawe utasema Yesu, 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 Mwana wa Mungu, nasema ni Yesu, Yesu. Aliyetetea Mendinda anaweza tetea anga yako. Aliyenyamazisha Joshua anaweza nyamazisha wachawi, anaweza nyamazisha kansa, anaweza nyamazisha ugonjwa wa presha, anaweza nyamazisha kisukari, anaweza nyamazisha wachawi wa kwenu, anaweza nyamazisha fitina, anaweza nyamazisha chuki yao. Kama chuki ya Joshua ilinyamazishwa, chuki ya wachawi itanyamazishwa. Yeyote atakuinukia, Jehova apambane naye. Yeyote atapigana nawe, Jehova apigane naye. Yeyote atainukia biashara zako, Jehova apambane naye. Sema Haitanyauka. Future yako haitanyauka. Anga yako haitanyauka. Hata kama ni mhubiri, hautanyaukiwa na revelation. God shall give you revelation from one glory to another, from one level to another level. Somebody shout hallelujah. Sema yes. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Nini na Mungu atembea? Ndono, nani inatembea? Nebukadneza akaona mtu wa nne. Akaona mtu wa nne si wa kawaida. Mwenye ametokea kwa watu si wa kawaida. Naomba mtu wa nne atokee mahali unaofanya kazi. Mtu wa nne atokee mahali unaofanya kazi. Mtu wa nne atokee mahali unaofanya kazi. Mtu wa nne atokee kwa kampuni yenu. Mtu wa nne atokee kwa familia yenu. Mtu wa nne atokee kwa afya yako. Mtu wa nne atokee kwa destiny yako. Atakaye kushika mkono, atakaye kupigania, atakaye teta na wanaoteta nawe. Mtu wa nne atokee, apiganie anga yako, apiganie maisha yako, atetee maisha yako.